Na viongozi wa kidini katika kaunti ya Narok wameelezea wasiwasi wao kuhusu kupungua kwa maadili, wakitaja ongezeko la visa vya mauaji, rushwa na ukabila nchini. Wamelaani lugha chafu inayosambaa kwenye mitandao ya kijamii na kutoa wito kwa serikali kukabiliana na rushwa, akionya dhidi ya kuabudu pesa. Pia amehimiza maombi kwa ajili ya viongozi na kutaka haki kwa Albert Ojwang aliyefariki mikononi mwa polisi. Aidha, wamekosoa upinzani kwa kuchochea ukabila nchini.
This morning I want to say three things. One, as Kenyans, I think we have lost values. First, we need to learn to honor people. The Bible says to not curse the ruler of your people. Many people nowadays are cursing leaders. We are cursing the president. We are cursing everybody, either verbally or on social media. It's an unfortunate case. Number two, we mourn with the family of Ojwang. It's so painful to lose the only child in the hands of people whom we trust to be disciplined forces. In this country, where are we heading to? We have lost values. The people we trust to guard us are the same people killing us.
Kwa majina yangu naitwa Bishop Paul Njenga Mbugua. Kama vile mambo yanavyoendelea kupitia yale mambo yanaendelea siku baada ya siku, na katika Kenya yetu sisi, kile kitu tunaweza omba nikiwa mimi nikiwa kuhani wa Mungu ni amani katika nchi yetu, na tunaombea amani kabisa kabisa kwa viongozi, kwa wadogo na hata kwa wakubwa. Tunaomba amani na furaha kwa watu wote. Kitu kingine ambacho ningesema kama vile mkubwa wetu aliweza kujiondoa katika uongozini, tunaomba tu isiwe tu ni kujiondoa ili tufunike ama tufunike wananchi macho. Iwe amejiondoa, na kama kuna makosa aliyoyafanya kupitia kifo cha Ojwang.